Tuangalie azimio la kazi, baadhi ya maazimio ya kazi kutokana na ombi la mwalimu. Hapa ndo Jabibama, azimio la kazi inafunguka Word hapo ya hiyo. Okay, ndo hii ya hili ni azimio la kazi. Hapo unaweza kuona ni azimio la kazi, somo la Kiswahili shule. Kwa hapo unaweza ukajaza shule, unaona ni Word kabisa, sijajaza, na jina la mwalimu unaweza kujaza sehemu hiyo. Sasa kwa hiyo sasa unaweza kuona ile azimio letu la kazi kama lilivyo hivyo. Tumekwenda mwezi Februari hapo, inakwenda hapo likizo fupi. Tutakuwa na likizo fupi ambayo itaanza tarehe 28 mwezi wa 3. Itaanza likizo fupi hapo. Hapo mwezi Mei. Mwezi Mei pia tuna mwezi Mei tutaanza likizo tarehe 31 mwezi wa 5. Tutakuwa na likizo fupi tena mwezi wa 8. Unaweza kuona andalio letu liko namna hiyo. Hilo ni azimio, sorry, sio andalio, azimio. Lakini pia hapo tuna azimio la kazi hapa. Itakuwa somo la, hili ni somo la hisabati. Hapo sijaandika somo la hisabati. Kwa hiyo ni kwa mwalimu ambaye anataka kuazimia inakuwa rahisi sana. Jambo la msingi sana hapa tuzungumzie hapa kwenye shughuli kuu hapa, shughuli kuu. Kwa mfano hapa shughuli kuu ni kutamka sauti za herufi mwambatano ngwa, ndwa, njwa, mbwa na nzwa. Sasa hapa wengi wanashindwa kuchanganua sehemu hii ya shughuli ndogo za ujifunzaji. Inatakiwa kwenye shughuli ndogo za ujifunzaji wewe mwalimu uzigawegawe hizi, uzikatekate, uzipangepange vizuri kutoka kwenye shughuli kuu, ndio unaweza kupangilia shughuli zako ndogo. Kwa mfano hapa nilianza kuweka shughuli yangu ndogo ni kutamka herufi mwambatano za herufi ngwa, ambayo nimeipa hiyo shughuli hiyo nimeipangia vipindi vinne. Mbinu za ufundishaji ziko hapa, onesho mbinu, maswali na majibu na kadhalika. Kuna zana za ufundishaji na ujifunzaji, kuna kadi za herufi mwambatano, matini, manila na kadhalika. Hapo hapa unakuja kwenye zana za upimaji, kuna mazoezi, kadi za kazi za jozi, majadiliano. Hapo hapa kunakuwa na rejea. Rejea kwa APA style tunaandika namna hii. Hapa kuna nukta, teti, nukta, mabano, mwaka wa kuandika, kitabu kilikoandikwa. Alafu hapa nukta ndo unaandika jina la kitabu. Kwao ni namna hii rahisi sana, ambapo mwalimu unaweza ukatumia kishikwambi chako ukatengeneza, au ukatumia PC kama unayo, unaweza ukaandika hivyo vyovyote vile. Sio lazima uandike kwa web, unaweza ukaandika hata kwa mkono kwenye karatasi. Karatasi zile ambazo zimepangiliwa vizuri, ili mradi tu mambo yaende vizuri. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuikubali kazi yetu ya ualimu ambayo ni kazi muhimu sana katika taifa letu. Basi na Kwa yeyote ambaye anaweza akahitaji msaada namna gani, ushauri, tafadhali andika maoni yako hapa hapo chini, comment sehemu hiyo, tueleze, tutakusaidia. Sisi ni walimu, kwa maana hiyo hatupo hapa kwa ajili ya pesa, tupo kwa ajili ya kusaidiana na vitu vya aina hiyo. Lakini kwa ambaye atapenda sasa aandikiwe azimio lake hapo, ni lazima uchangie kidogo kwa ajili ya muda, lakini kama ni ushauri tu na namna gani ya kufanya, tutakushauri tu kwa bure hivyo. Basi asanteni sana.